Kwanza huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza aina zote mbili za wingers. Unajua kuna aina mbili za wingers.
Ndiyo.
Kuna old fashioned wings pamoja na modern wings ambao tunaita kama inverted wings. Kwa inverted wings ni wale winga ambao anatumia mguu wa kulia lakini anacheza sana kushoto ili anavyokimbia huwa ana cut in kwa ajili ya kuweza kukeva au kupiga pasi za mwisho. Lakini kwa old fashioned wings ni ule winga ambaye akiwa anatumia mguu wa kulia yeye anacheza kulia kwa maana kama namba 7. Kwa Young Africans wamemtambulisha Jonathan Ikangalombo. Kwanza kwenye kikosi chao mwalimu wao Sead Ramovic ni anaonekana kwamba ni mwalimu ambaye anahusudu sana kucheza na winga. Ni mwalimu ambaye anataka timu icheze kwa kasi. Ili timu icheze kwa kasi maana yake wanahitaji pia wachezaji ambao wana uwezo wa kufikiri kwa haraka, lakini pia wana uwezo wa kufika kwenye matukio kwa haraka. Unahitaji pia kuwa na wingers kwenye mahitaji ya Young Africans chini ya mwalimu Sead Ramovic. That's why wamemleta huyu mwalimu. Na ingizo lake litakuwa lina faida kwenye hiki kipindi ambacho Yao Kouassi Attohoula hayupo, kwa kuwa yeye anaweza kumtumia kwenye upande wa kulia akawa anaumaliza ule uwanja kwa kwenda mpaka pembeni. Kwa anapokwenda kukimbia kwenye ile eneo la pembeni, utamfanya Kibwana Shomari ambaye sio mzuri kwenda kupiga cross asiende kupiga cross na kumtumia kama inverted fullback, kwa maana kwamba akimbii kwenda nje, kwenda kwenye mstari kwenda kupiga cross, kwa kuwa winga wako anakimbia kwenda kupiga cross, maana yake wewe unaingia ndani kuja kuongeza idadi ya watu kwenye idara ya midfield kucheza kama inverted fullback.
Mm.